Serikali ya kitaifa na wawekezaji kwenye sekta tofauti nchini wameraiwa kujitokeza kuwawezesha vijana kwenye vyuo vikuu wanapofanya uvumbuzi katika sekta tofauti ikiwemo kilimo. Kwa upande wao, vijana wametakiwa kujitokeza na kuendeleza uvumbuzi huo ili kujiwezesha. Mary Kyalo na taarifa kamili katika makala ya elimu wiki hii.
Uvumbuzi unapoendelea kukumbatiwa katika vyuo vikuu mbalimbali nchini, naibu chansela wa chuo cha mafunzo ya utafiti cha Taita Taveta, Profesa Fred Simiyu, amewataka wanafunzi vyuoni kujitokeza zaidi na kuonyesha uzinduzi wao katika sekta zote ikiwemo kilimo.
We encourage students to be able to come and do agricultural products and programs. It's often said that everybody likes to eat, but people don't want to do agriculture. We must come and be able to do this so that we can be able to build our country.
Akizungumza kwenye maonyesho ya uzinduzi wa sekta tofauti kaunti ya Mombasa, Profesa Simiyu ameirai serikali pamoja na wawekezaji kwenye sekta hizi kujitokeza ili kuwekeza kwenye uvumbuzi unaofanywa na wanafunzi hawa. Hii ikiwa njia mojawapo ya kuinua na kuwawezesha vijana.
We are calling upon the great people of the industry to come and participate actively in commercialization of the innovations that are coming out of industry. We have seen, for example, the great innovations from Taita Taveta University in the mining industry. We have seen innovations of Jaramogi Oginga Odinga University participating here in matters of food security. We have seen a lot more from Technical University of Kenya. We are seeing a lot more from industries producing products like Dola that we have seen around. We have seen great work being done by the Kenya Seed Company. And I think that what is happening in this country is picking and launching into the Vision 2030 of our country. When we come together as one, harness our energies, harness our skills, harness our research capacity, and harness industrial production and productivity, Kenya is securely moving very fast to self-sufficiency and export market.
Washikadau waliohudhuria maonyesho hayo pia wakiwahakikishia wanafunzi kuwa wataendelea kuwaunga mkono kwenye uvumbuzi wao ili kuona kwamba wanapiga hatua katika kuonyesha uwezo wao.
The positive reviews that we have noticed and seen here, we can only continue building up on this to make sure that the ASK Show Mombasa continues soaring to greater heights. So I think from the private sector, we will continue supporting you and working with you in this journey to make sure that our innovations that are coming up from these great, great institutes are really scaled up to make sure that we attain more industrialization and also contribute to greater food security to our country and the region as well.
And we commit as a university, particularly Taita Taveta University, in great participation of this show.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.